Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa kipindi cha MTEMBEO wa MWANAMKE. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa ambayo imeshehena baraka zake, furaha na amani tele. Lakini siku ambayo tunajua kwamba Mungu anayetupenda anatuwazia mazuri. Na habari tunaenda kuzungumza ni habari ambayo imekuwa ni changamoto kwa wanandoa wengi. Wanandoa wengi ambao wako katika ndoa wamekutana na changamoto ya kuchelewa kupata mtoto au kukaa miaka mingi kuchelewa kupata watoto. Na kwa sababu hiyo ikakimbilia au ikaleta madhara ya kuona basi ndoa mwisho wake umefika. Nataka nikwambie, kutokupata mtoto au kuchelewa kupata mtoto sio mwisho wa ndoa, kwa sababu ndoa sio mtoto. Ndoa sio mtoto. Nataka nitakuelekeza kwamba kwa nini nasema hivi. Kwa hiyo hata wewe ambao umeolewa, umechelewa kupata mtoto, kaa kwa kutulia, maana ndoa, mtoto ni zawadi ambayo mtu anaipata kwenye ndoa, lakini lengo la ndoa sio watoto. Kwa hiyo usijali. Inawezekana unaumiza kichwa, inakuwaje, naonekanaje, maybe kwenye jamii au kwenye familia ulioolewa, lakini nataka nikwambie Mungu ana habari njema sana kwa ajili yako wewe, na utaona kwamba Mungu hapati shida kukupa mtoto, lakini namna gani pia wewe unavyosimama ili Bwana aweze kufanya. Basi usikae mbali na runinga yako, tutaenda kuelekezana, kukumbushana, kwa sababu sio kwamba hujui, lakini tutaelekezana, tutafundishana. Lakini pia kutakuwa na mtu ambaye amekutana na kesi kama hiyo ya kwako, atakuletea ushuhuda, utaona vile ambavyo Mungu alifanya. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, uweze kuona vile ambavyo Mungu anaweza kufanya mambo ambayo yataondoa ile hali yako ya msongo wa mawazo, ile hali ya kukata tamaa na kupata matumaini tele, kwa sababu kwa Mungu, kumtegemea Mungu kunalipa. Kumtegemea Mungu kuna faida. Hivyo una heri wewe ambaye utaweka matumaini yako kwa Mungu. Amen. Kama nilivyokuambia, tutaendelea na kipindi na ni muda mzuri, lakini kabla sijaendelea basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa siku nzuri mpya uliotupa kuiona tukiwa na nguvu na afya njema. Asante hata kwa ajili ya kipindi hiki cha MTEMBEO wa MWANAMKE. Napoenda kuongea katika mada hii ya wale ambao wamechelewa kupata watoto. Roho Mtakatifu, karibu useme nasi, useme na watu wako, uwahudumie watu wako, kwa maana unawajua vizuri. Anza na sisi na umalize pamoja nasi, na ukamguse mtu mmoja, ukaguse familia moja siku ya leo, waliokuwa wamechoka na kukata tamaa, ukapate kuwahudumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu, katika jina la Yesu. Amen. Basi kabla sijaendelea, nikupatie jina langu. Naitwa Mtume Eliakunda Mwingira. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza na wewe ambaye unaniangalia katika runinga yako kwa habari ya mada hii ambayo inazungumza kuhusu kuchelewa kupata mtoto. Kwanza kabisa nataka nikuletee tu ratiba ya Mungu na mpango wa Mungu ni nini juu ya maisha ya mwanadamu. Tukiangalia katika ratiba ya Mungu na mpango wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu, tunamwona toka mwanzo kwamba alimuumba Adam. Baada ya kumuumba Adam, Adamu alikuwa peke yake. Aliwaumba viumbe vyote vingine, wanyama wa aina zote, na wakapewa majina yao na Adam pale kwenye bustani ya Eden. Lakini baadaye wakaonekana wanyama wote, kila mmoja wako wawili wawili, isipokuwa Adamu alikuwa peke yake. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba sio vema huyu mtu awe peke yake, kwa sababu aliona kwamba Adamu amekaa peke yake, hana furaha, hana amani. Kwa hiyo akapewa Hawa. Na of course kabla hajapewa Hawa, Mungu alipoona ile hali akasema, tukiangalia katika ile Mwanzo 2, tutaanzia ule mstari wa 18, anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina la Jina alilolitaka Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Tunaona kwamba wanyama wote Adamu aliwapa majina, lakini hakuonekana ambaye anafanana na Adamu. Kwa hiyo baada ya Adamu kutoa majina yote ya wanyama wote wa mwituni na ndege wa angani, ndipo sasa Mungu akaona kwamba hakuna anayefanana na Adamu. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kazi au sababu ya Mungu kuumba mwanadamu ni baada ya kuona kwamba yani ile kufanya sasa mke na mume, baada ya kuonekana Adamu hana mtu wa kufanana na yeye, akampa usingizi mzito. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamke alikuja baadaye, lakini pia sio kwamba aliumbwa tena, yeye alitolewa kwenye mwili wa Adamu. Alitoa ubavu mmoja kwenye mbavu za Adamu. Na baada ya kutoa ule ubavu akasema akafunika nyama mahali pake. Kwa hiyo alipofunikwa nyama mahali pake, ndipo sasa Adamu alipozinduka usingizini akakutana na Hawa. Alipomuona Hawa, bado Adamu ndiye aliyesema huyu ataitwa mwanamke, wala sio Mungu alimuita. Kwa sababu gani? Ametwaliwa kwenye mbavu ya mwanaume. Kwa tunaona majina haya, alianza Adamu kuwapa majina wale wanyama, ndege wa angani, na alivyowaita ndivyo walivyokuwa. Na Adamu baada ya kuletewa ule ubavu, ile mbavu ambayo ilitolewa kwenye mwili wake, ikafunikwa nyama mahali pake, akasema, huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, naye ataitwa mwanamke. Kwa nini anaitwa mwanamke? Kwa sababu ametolewa katika mbavu za mwanaume. Na akasema sasa hawa tena wakawa sio tena wawili, bali wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo tunaona kusudi la Mungu kumleta mke pale au kumleta Hawa mahali pale ni kwa sababu alimuona Adamu amekuwa mpweke, amekuwa peke yake. Na hakuna mahali popote tunaposema kwamba ni kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo tunaona kwamba ile hali ya kukosa watoto au kuchelewa kupata watoto haimaanishi kwamba ndoa ni basi. Haisababishi ndoa iwe mwisho wake. Hapana, kwa sababu lengo ni ile hali ya kutokukaa mtu awe peke yake, ile hali ya kutokuwa peke yake. Kwa hiyo cha kwanza hapa Mungu alichokuwa anakitaka ni kwamba Adamu apate mwenzi wake, Adamu apate wa kufanana na yeye. Kwa hiyo swala la watoto ni swala ambalo linakuja baadaye. Swala la watoto ni zawadi tu ambayo inakuja baadaye. Kwa maana hiyo ni kwamba isipokuwepo hiyo zawadi, ndoa bado inaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye yamkini umeoa, umekaa miaka 2, umekaa miaka 3, umekaa miaka 5, miaka 10, hujapata mtoto, unaanza kumuona kwamba mke wako hafai au mume wako hafai, unakosea. Kwamba watoto ni zawadi na baraka kutoka kwa Mungu. Wakija haleluya, wasipokuja bado ndoa inaendelea. Na mimi unanielewa wewe ambaye unanitazama. Inawezekana wewe ni mwanaume umefika hatua unaona kama mke wako hana thamani tena kwa sababu hajazaa. Inawezekana ni wewe mwenyewe unasema, au ndugu zako au jamii inayokuzunguka, unaona mimi nitaonekanaje, mbona sina mtoto? Unaanza kujihisi vibaya. Lengo la ndoa, lengo la maisha ya watu wawili sio watoto. Na tumeona kuna watu ambao walisha, tukimwangalia mtumishi wa Mungu Ibrahim alikaa miaka mingi bila kupata mtoto, lakini bado alikuwa yuko na mke wake. Japo tunaona wazi kibinadamu kwamba na yeye alianza kupata msongo wa mawazo kwa kuona kwamba amechelewa kupata mtoto, na aliyekuwa anapata mashaka bado ni Sara. Kwa hiyo inawezekana kuna mama ambaye ananiangalia hapa, kama ambavyo Sara alipata shida baada ya kuona kwamba hapati mtoto.
Apate mtoto, akaanza kupata shida, kama hata akamtuma mume wake aingie kwa Hajiri ambaye alikuwa ni binti yake wa kazi ili amzalie mtoto. Lakini yote haya Mungu bado tukaona kwamba Mungu hakuridhika kwamba Ibrahimu azae na Hajiri ambaye alikuwa ni binti yake wa kazi. Aliona bado anahitaji kumbariki Sara katika uzao wa tumbo lake. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba Mungu alipoona ile haja ya Sara, alipoona yale maombi ya Sara, ile kiu ya Sara, na akaona wazi kwamba anapoteza mwelekeo. Kwa sababu hata baada ya kupata yule mtoto aliyezaliwa na Hajiri, haikuleta ile furaha ambayo Sara alikuwa anaitaka. Tunaona wazi kwamba baada ya Hajiri kuzaa na Ibrahim, bado aliendelea yule Hajiri kumdharau Sara, kiasi kwamba ilifika hata Sara akamlilia Mungu sasa. Kwa sababu Ibrahim alipopata ule mwanya wa kuzaa na Hajiri, alifika hatua ambayo alisahau mke wake Sara. Na baada ya kumsahau mke wake Sara, Sara alianza kulia na Mungu. Na ndipo Mungu akamwambia msikilize mkeo. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba Mungu alipoona kwamba sasa ile heshima ya ndoa inapotea kwa sababu huyu mama hajapata mtoto, alirudi kwa Sara akamwambia, akarudi kwa Ibrahim akamwambia, Ibrahim, unakosea, niliyekupa ni Sara. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba mama unaposimama kwa uaminifu, kwa sababu Sara alipokuwa amempa mume wake yule Hajiri, alifikiri kwamba yule mtoto akipatikana basi angepata furaha, angepata amani. Lakini mwisho wake akakuta kwamba hakupata amani tena. Kumbe ndiyo furaha ikapotea, amani ikapotea, kwa sababu amejiuza mwenyewe. Lakini alipomlilia Mungu, na ndipo sasa tukiangalia katika historia tunajua katika Biblia Mungu alichofanya. Kwa maana hiyo basi tuliona kwamba Mungu aliona yale maumivu ya Sara, na alipoona yale maumivu ya Sara akatuma ujumbe. Na Sara alipoona ule ujumbe umekuja na akaelezwa yale maneno, na yeye pia alishaingia hofu na mashaka. Sababu gani? Alikuwa anaangalia miaka imepita, tayari Sara alikuwa na miaka 90. Kwa hiyo naye alipojiangalia kibinadamu akaona ni kama vile haiwezekani, kwa sababu siku za wamama ambazo ndizo zinazokupa ishara kwamba unaweza kubeba mimba zilikuwa zimeshakoma kwa Sara. Kwa hiyo na yeye alikuwa amekata tamaa kuona kwamba katika umri huu na siku zimeshakoma, mtoto unampataje? Sasa inatuonyesha wazi kwamba hapa Mungu hazuiliwi na mipaka, hazuiliwi na miaka. Mtumishi wa Mungu, Mungu hazuiliwi na mipaka. Lakini namna gani ambavyo wewe sasa umeamua kumwamini Mungu, umeamua kumtegemea Mungu. Unajua wakati mwingine Mungu anatupa majaribu fulani ambayo anataka tu kuangalia imani yako ikoje. Hivi unamjua Mungu? Hivi unatambua kwamba anaweza? Tunaona wazi kwamba mada hii ya watu kukosa watoto, kikweli hiki ni kipengele. Sio kwamba ni jambo jepesi, kwa sababu kwanza kitu ambacho nimegundua kikubwa kabisa ni kwamba kabla watu wengine wazungumze, kabla jamii iseme, familia ulioolewa au mume, mama mwenyewe anajisikia kukosa furaha. Mama mwenyewe anajiona kama vile hatoshei. Mama anajihisi kama vile hana thamani tena kwa sababu hajapata mtoto. Kwa sababu tunaweza tukaona wazi kupitia Sara vile ambavyo alipata shida, aliumia moyoni mwake. Akagundua kwamba, akaona kama vile japo mume wake alikuwa mdai mtoto, tuliona kwamba alikuwa mdai mtoto, lakini yeye alikuwa anajisikia vibaya yeye kama yeye. Hakuona kama vile ni jambo zuri. Kweli linampa huzuni. Na ninajua kuna wamama wengi ambao pia wako wanapata huzuni moyoni kwa sababu hajapata mtoto. Na jambo hili unakuta ni kwamba ni jambo ambalo linakuwa ni kitu ambacho kinakutafuna moyoni. Kinakutafuna moyoni kwa sababu gani? Huwezi kuongea na mtu yeyote. Lakini kitu ambacho tunakiona kwa sababu tukiangalia hata katika Biblia tukimwangalia pia Hana. Hana na yeye alifika hatua ambayo halikuwa na mtoto. Tunaona Penina alivyokuwa anamnyorodoa Hana kwa sababu Hana hana mtoto. Lakini yeye mume wake alikuwa na shida, hakuwa na shida, lakini kwa sababu ya yale mazingira ilifika mahali yale maumivu yakamuumiza, akawa mtu ambaye hana huzuni muda wote. Na akafika mahali akamlingana Mungu akamwambia, Mungu, naomba unikumbuke, unipe uzao, na ukinipa mtoto nitamweka madhabahuni pako, atakuwa mtumishi wako. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo wamama ndio wanaoumia. Sometimes wababa hawana shida sana, hawaumii sana, lakini wamama wanaumia. Wamama wanaumia. Kwa hiyo nataka nikwambie mama unayepata shida hii, tunaweza tukawa na mifano michache. Tumemwona Penina alivyokuwa, huyu Hana ambavyo alikuwa anapata shida, lakini alimlingana Mungu. Na Mungu alipoona yale maumivu yake, alipoona ile tumaini la Hana kwamba hana tumaini jingine, hata ilifika mahali hata kule kanisani ambapo alikuwa anakwenda, hata yule mtumishi wa Mungu alipomuona aliona kama vile Hana ni mtu ambaye hajitambui. Tunamuona Eli alifika mahali akawa anamuona kama vile Ana hajielewi, labda ni mlevi, kwa sababu alikuwa kila wakati anaongea ongea, anaongea ongea, lakini alikuwa anaomba. Alikuwa anaongea ongea mwenyewe na moyo wake. Kila anapokuwa anaenda kwenye ibada, anaenda kumtolea Mungu sadaka yake, alikuwa ni mtu ambaye amejaa huzuni. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba kutokuwa na mtoto kunaleta huzuni. Lakini nataka nikwambie huzuni sio nzuri. Huzuni inakusababisha unaweza kufa mapema kabla ya wakati wako. Lakini hebu weka matumaini yako kwa Mungu. Wewe mama unaniangalia hapo, nyewe wanandoa mnaonitazama hapo, kwamba kwa Mungu inawezekana. Weka macho yako kwa Mungu, muamini Mungu, tumaini kwamba yeye aliyekuumba, yeye ambaye anaweza kufanya yale ambayo wanadamu hawezi kufanya, anaweza kukupa mtoto. Kwa sababu kama nilivyokuambia, kuna mtu ambaye nitakuletea baadaye uone ambaye na yeye alipita kwenye hali kama ya kwako, lakini baadaye na yeye Mungu alikuja akampa mtoto. Japo alipita kwenye mateso mengi, yeye mwenyewe kwa sababu ya kuhangaika kwake alikata tamaa, lakini mwisho wa siku Mungu amempa mtoto. Na sio tu kwamba sio mmoja. Anasema akifungua mlango, ukifunguka haufungi. Na tumeona Mungu amefanya, na najua kwako pia atafanya. Kaa kwa kutulia kwenye runinga yako. Tunapotoka kwenye mapumziko, hutaona nitakuletea mgeni atakaye kuja na ushuhuda unaoishi. Yuko mtu ambaye amepata mtoto baada ya kukaa muda mrefu. Yeye mwenyewe alifika mahali akamwambia mume wake, oa. Oa, nimekubali oa kwa sababu mimi sipati mtoto. Lakini mume wake akamwambia hapana. Na ikafika hatua hata wale wakwe zake wakamwambia tunakuletea mke mwingine. Kitu mwanamume alichokifanya ni kwamba aliamua akamwambia mke wangu, tukanunue kiwanja sehemu nyingine mbali, tuondoke hapa ili wewe uweze, wao ndugu zangu wasikusumbue. Kwa hiyo tunaona huyu mwanamume alikuwa na akili, akamwambia, akamlinda mke wake, kwa sababu tunajua wazi kwamba mume anamlinda mke wake. Akamlinda mume wake, mke wake, akamwambia hapana, ndugu zangu nataka kuniletea mke, lakini mimi sitaki mwanamke mwingine, nimekupenda wewe na tutaishi mimi na wewe. Kama ni swala la watoto wanalokusumbua nalo, twende tukakae mbali na familia yangu ili wasikusumbue. Na kati hiyo hali Mungu alipoona ile hali yao ya kumwamini Mungu, ya kumtegemea Mungu, pia huyu mama alipata faraja kutoka kwa mume wake, wakaondoka. Lakini mama alishafika mahali akakata tamaa, akamwambia wao watu, naye akamwambia hapana. Kama tunavyoona wazi kwamba Biblia inavyotuambia kwamba afadhali wawili ili mmoja atakapoanguka mwingine amsimamishe. Kwa hiyo tunaona mmoja alipokata tamaa, mmoja akamtia moyo. Haijalishi kama ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa hiyo ile kuwa wawili kunasaidia kufikia hitimisho au kufikia makusudi ya Mungu. Kwamba hata mmoja anaweza akachoka kabisa akakata tamaa, lakini mmoja anamtia nguvu, anamwambia hapana, tumwamini Mungu. Kwa hiyo tutamuona shuhuda ambaye anaishi. Tutaona na mtoto aliyezaliwa katika ndoa hiyo ambao walikuwa wamekata tamaa, lakini Mungu akawafanyia muujiza na leo wamesahau taabu yao. Kwa hiyo nitakuletea na wewe aongee na wewe ili usikate tamaa. Wewe ulikuwa umekata tamaa kwa sababu wanasema ushuhuda unajenga, ushuhuda unainua imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo tutaona baada ya kurudi kutoka mapumziko. Tulia kwenye runinga yako, utapata mambo mazuri yatakayoinua imani yako. Amen.